Baada ya mapokezi ambayo yalikuwa siku ya jana kutokea Kia mpaka kufika jijini Arusha, ambako ndipo ambapo Godbless Jonathan Lema tumepata wasaa wa kukaa naye tuweze kuongea naye baadhi ya mambo kuhusiana na mkutano wa jana, lakini pia kuhusiana na safari yake. Nadhani mengi mmeyaona kutoka kwenye mkutano. Karibu sana kwa mara nyingine tena.
Ninashukuru sana, nashukuru sana na niseme asanteni. Jana nimewaona kwenye mkutano kuanzia airport na vile vile nimewaona katika uwanja wa relini, na nafikiri mlikuwa mnafanya kazi nzuri sana ya media. Nimefurahi, nimefurahishwa sana na asanteni sana.
Nashukuru sana. Nikijaribu kufikiria baadhi ya vitu ambavyo ningependa kujua sana, watu walikuwa wanajiuliza kwa nini Lema alikuwa anawaambia wananchi wake kwamba bodaboda ni umaskini, lakini ukiangalia watu wengi wamejikita kwenye umaskini, na mtu mwingine akasema hakuna mwanasiasa nchi hii anaweza kaambia mtu maskini afu akabaki kuendelea kumsikiliza, lakini watu jana walibaki wanaendelea kusikiliza. Kwa nini imetokea kwako bwana?
Nilipokuwa airport, niliposhuka pale VIP kulikuwa na watu kama 200 pale nje. Kimsingi ndio nilijua wale wamekuja kunipokea na bado niliona ni watu wengi sana, lakini baadaye nilipotoka nje nikakuta wale maelfu ya watu na maelfu ya bodaboda. Nilifurahi ile na ule upendo, lakini niliona poverty, niliona umaskini mkubwa sana, ambapo nimewaambia siku zote, ona umaskini mkubwa sana. Nikasema hawa zaidi ya bodaboda 1000 wamekuja kunipokea. Maana yake ni nini? Maana yake kiwango cha watu wanaomiliki biashara ya bodaboda kinaongezeka na ni vijana. Itakuwaje baada ya miaka 20? Kwa sababu kuendesha pikipiki unakwenda against wind. Maana yake hao watu watakuja kufa na limonia. Wanaume sasa hivi wanaumia bila kujua, sababu unaona vijana wengi wanavaa t-shirt za kawaida tu. Nikasema tumeshindwa kabisa kueliminate watu kutoka katika huu umaskini huu. Sababu pikipiki sio usafiri wa kubeba abiria. Pikipiki ukiangalia nchi zilizoendelea ni usafiri kama wa show. Yaani labda weekend mtu anachukua motorbike, anamchukua ni girlfriend ama ni mke, ama kuna zile kazi za hapa na pale, lakini sio usafiri kwamba ni usafiri kwamba ni public transport. Sasa Tanzania bodaboda imekuwa public transport. 60% ya vijana wote wanatoka vijijini wakija mjini wanakuwa bodaboda. Kwa mimi niliona upendo lakini niliona poverty. Sema watu wanakimbiza upepo. Mimi kuna wakati nitaka kufanya biashara ya bodaboda. Nilikuwa nataka kununua bodaboda kama 50. Alafu nampa kijana na kuletea 7,000 saba kwa siku. Kwa nilivyosema hata 7,000 najua. Kwa sababu nishakaa nikafanya na mahesabu. Nilikuwa nataka kununua bodaboda kama 100 hivi labda, 50 mpaka 100. Lakini baadaye nikaja nikajiuliza, nina contribute kuumiza watu? Kwamba mtu anakuletea 7,000 ama 5,000 unamwachia 2,000. Kwa wiki bodaboda hawezi kuweka chini ya 50,000. Kwa mwezi ni shilingi 200,000. Huyu kijana ameoa, analipa kodi, analipa umeme. Umenifahamu? Asomeshe, akate bima ya afya. Unaona kuna extreme poverty. Sasa ndio jana nikawaambia hichi mnachokifanya kwangu it was love, lakini mimi nimeona umaskini mkubwa, na ndio maana ni lazima sana muendelee kutuunga mkono ili tuweze kutransform sera za nchi, nyie maisha yenu yaweze kubadilika, kwa sababu hauwezi kuwa na mtu ambaye anatarajia bodaboda ya shilingi 7,000 kwa siku katika nchi ambayo sasa hivi mchele kilo moja shilingi 4,000, maharage shilingi 4,000. Huyu mtu anakula chakula, anakulaje chakula? Alafu huyu mtu unakuta mke wake labda ni mama ntilie. Kwa familia nzima kipato chenu kwa siku kiko chini ya shilingi 15,000. Lakini maisha yenu kwa mwezi 300,000. Kuna frustration kubwa inayosababishwa na hali mbaya ya uchumi, ndio inaita mental problem. Ndio unasema unajikuta watu sijui mtu amechokozwa kidogo kwenye mapenzi anakata mtu kichwa. Hiyo ni mental health problem ambayo inasababishwa na umaskini. Sasa nini kifanyike?
Serikali ingekuwa inabuni miradi endelevu, sustainable development, kama kwenye wakaenda kwenye ma agriculture, wakaenda kwenye ma sustainable factories, umeelewa? Manake unge eliminate group la vijana wanaokimbiza upepo waende wakafanya kazi labda za kuajiriwa ambazo zingekuwa na guarantee hata ya mikopo. Hakuna benki inaweza ikampa mtu wa bodaboda hela kujenga nyumba. Lakini kwa mfano mimi ningekuwa na kampuni inaitwa Ayo Company Limited, nikakuajiri wewe, nikasema nakupa shilingi 500,000 kwa mwaka, kwa mwezi, kwa mwaka na milioni 6, kwa miaka 20 milioni 120. Mimi kama wewe, mimi kama mwajiri naweza nikaweka insurance ya wewe kuajiri, kuchukua mkopo benki wa kujenga hata nyumba ya milioni 30. Watu hawezi kujenga nyumba. Ndio maana wote wanaishi kwenye kitu kinaitwa double, single double. Maisha ya vijana wengi double, single double, single double, single double, single double, single. Kwa hata akitaka kujenga anaenda mahali ambako ni organized area, viwanja havijapimwa, kwa sababu hakuna hata mfumo mzuri na msingi mzuri wa kuwapa watu land kwa ajili ya kujenga nyumba. Hakuna mahali watu wanaweza kukopa material wakalipa polepole, kwa sababu mfumo wa uchumi wa Tanzania haumruhusu, hauruhusu ule mfumo wa uchumi ulivyo, hauwi dhamana ya wale wananchi. Kimsingi ili nchi ifanikiwe, mfumo wenu wa uchumi unapaswa kuwa dhamana. Yaani kama ambavyo mimi nikichaguliwa kuwa mbunge, mfumo wa bunge wa mishahara na posho unanifanya wenyewe unakuwa dhamana. Mimi napewa milioni 250 mpaka milioni 300 ndani ya masaa 24 mkopo. Kwa sababu benki ina uhakika siwezi kupoteza pesa kwa sababu bunge ndio lalipa pesa. Usipojenga uchumi wa aina hiyo ya kwamba watu wanaweza wakachukua mikopo kwa ajili ya kujiendeleza maisha yao, kusomesha watoto wao, kufanya bima za afya, maana yake ni nini? Kinachoenda kutokea ni kwamba unakuwa na mfumo wa uchumi holela, vijana wanakuwa hawezi kuishi vizuri, na akivaa polo, akavaa raba, akavaa Gucci ya mtumba ambapo huko zinapatikana kwa rahisi sana, anahisi maisha yake yamekuwa makubwa kweli kweli. Kumbe mtu anaishi maisha ya umaskini. Ndio maana mtu kila ukienda kwenye group la WhatsApp, kuna mtu mahali fulani huwa anachangiwa milioni 1 ya kununua jeneza, ama kuna mtu mahali fulani huwa anachangiwa pesa ya hospitali. Somewhere huwa kuna michango inaendelea kwa sababu ya umaskini, kwa sababu mfumo hauruhusu watu kuwa na access na hiyo. Ndio nikasema hii bodaboda, actually bodaboda kuwa wengi wanapaswa kuwa discouraged. Baada ya miaka 10 20 mpaka sasa watu watakufa na budget ya health sector itaongezeka. Kwa sababu kumtibu mtu TB sio kama kumtibu malaria. Dawa za TB ni very expensive, japokuwa zinatolewa bure. Na walisema zinatolewa bure kwa sababu TB inaambukiza. Na no TB nini? Sorry, nimekosea, sio TB. Kwamba wataumwa pneumonia. Dawa za pneumonia ni ghali sana hizi antibiotic. Kwa sababu kila saa wanakimbiza upepo. Hiyo sio public transport, lakini accident. Nenda ukiangalia watu wanaokufa na ajali barabarani vilema, 80% sasa hivi wanatokana na nini? Na bodaboda. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi katika mikutano yangu yote nita discourage. Nita discourage na nitasema kwamba bodaboda ni umaskini mkubwa kabisa, na kwamba lazima tuwatoe watu katika umaskini, tuwatoe watu kutoka katika umaskini huu.
Mheshimiwa Lema, najaribu kuangalia kwenye ambao umeongea jana. Jana ulisema kwamba ya hadhara na ulisema utamwambia mama kwa nini Gambo anatakiwa awe gerezani sasa. Kama yeye haendi basi Sabaya naye aachiwe.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa kuna issue nyingi sana zimetokea. Kwa mfano, kuna hela ya bodaboda imeliwa hapa zaidi ya milioni 300. Hawa bodaboda wameliwa. Na alikuwa anasema hilo jambo ni Gambo. Hilo jambo limeshafika mpaka kwa mkurugenzi wa TAKUKURU. Mimi nimemwambia nitawekea wakili, nitamlipa wakili. Na nimeshaongea na madereka. Pesa imepotea milioni 300. Ushaona wapi watu wanachukua cash milioni 100 alafu watu wakazima simu? Document na data zote ninazo. Nikiwa Canada, sio nikiwa hapa. Hapa kuna shule zilikuwa zinachoma moto wakati wa Tibenda. Kuna soko liliunguzwa hapa moto ili watu wapate utukufu. Mambo hayajawahi kufanyia uchunguzi. Kuna vitu vingi, kuna watu walikuwa wanaomba pesa zinaenda kwenye mkono mfuko wa mtu binafsi. Na wana tuhuma za madaraka mabaya. Nikisema tuhuma za madaraka mabaya, mimi najua kwa nini tunachagua kuwahudumia watu. Yaani kwa sababu kumpeleka mtu lock up ni kumhudumia. Tukasema kama wazingatii kutilia maanani watu wote walioumiza nchi pamoja na DPP aliyekuwa madarakani Biswalo, basi Sabaya aachiwe, majambazi wote waachiwe, tuanze moja. Lakini wasipomwachia, yani haiwezekani kuna waliofanya ubaya kama yeye wako nje, Alafu mmoja yuko jela. Sasa ile sikuwa na maana ya kwamba nataka wahalifu wapate huruma bila sababu. Ila nilikuwa na maana ya kwamba mbona kama kuna mambo ya favor kwamba huyu tumshike, huyu tumwache. Ni kwa sababu gani? Kuna mtu amefanya, rais mwenyewe amesema pesa za plea bargain zilikuwa zinafichwa China. Rais kasema, sikiliza, hajasema Millard Ayo, amesema rais wa nchi. Yule Biswalo bado ni jaji. Ni jaji. Yaani watu walikuwa wananyang'anya watu pesa kwa nguvu, alafu wanaiba zile pesa wanaenda kuficha China. Ni jaji. Itifaki gani inasubiriwa kwa ajili ya kuchukulia hatua watu kama hawa? Maanake rais akishasema ametoa maelekezo. Kwa hiyo nikasema kwamba hawa watu mimi nitadili nao. Na naanza kudili nao vizuri sana, nimekuja na nitaweka hii pressure kabisa kwenye social media kila mahali kwamba Sabaya aachiwe ama na hao wengine na wenyewe vile vile wahojiwe kwa mashtaka. Unafahamu wakati wa utawala wake na Mnyeti hawa walivyokuwa wanafanya. Mnyeti hajashtakiwa na serikali, ameshtakiwa na mtu binafsi wakina Kibola. Kwa sababu na serikali inachagua. Sasa vile serikali inachagua, huyu Sabaya anaonewa. Kwa sababu waliofanya mambo mabaya kuliko Sabaya wako nje. Sabaya aachiwe basi.
Kwa hiyo point ni kwamba labda waliokuwa wanafanya same na yeye kwamba yeye yuko ndani wao
Wapo na wengine ni wabunge. Kwa nini Sabaya ameshikwa? Sasa maana yake ni kwamba hatuwezi kuwa na serikali ambayo mnakamata watu wawili wameiba wote TV, alafu mmoja anakuwa treated tofauti na mwingine. Ndio msingi wangu tu kwamba huyu mtu, na mimi naenda kumsalimia Sabaya jela, naenda kumsalimia Sabaya, naenda jela, naangalia Jumamosi ama Jumapili, naenda kumsalimia Sabaya jela mimi.
utaenda lini?
Taenda kumsalimia Sabaya, naenda kumsalimia mkurugenzi wale pima, naenda kuwasalimia.
Lakini Mheshimiwa Lema, watu wanajiuliza ulivyokuwa Canada wewe ulikuwa unafanya shughuli gani kwa ajili ya kuishi, kwa ajili ya kujiendeleza?
Biashara, nimefungua kampuni, nimefanya biashara, nimeingia partnership na makampuni mengine. Mimi nafanya biashara Canada. Nafanya biashara Canada, nimefungua kampuni na vile vile nimekuwa na partnership na makampuni mengine na baadhi ya makampuni mengine nayaleta hapa kwa ajili ya kujenga ubia. Kwa hapa vile vile natarajia kufanya kampuni yenye uwekezaji mkubwa sana hivi karibuni, na kampuni imeshakuwa registered na wale watu walishatangulia hapo, wamekutana na viongozi wa serikali, wamefanya mazungumzo. Na vile vile Mungu akisaidia naweza nikaiweka ofisi yangu kutoka Canada ikaenda moja kwa moja Dubai. Ndio maana mke wangu hata kama ataamua kurudi anaweza akawa zaidi Dubai kuliko akiwa Tanzania, kwa sababu atasimamia shughuli zetu.
Na mkeo labda alivyokuwa hapa alikuwa anajishughulisha na nini? Na sasa yuko Canada.
Alikuwa anashughulika na biashara zangu, biashara zetu. Sasa nyingine sitakutajia kwa sababu zingine zilifichwa majina. Lakini alikuwa mke wangu ndiye alikuwa director wa biashara zetu karibu zote. Alikuwa bosi wangu kwenye biashara zetu karibu zote. Sisi tumechimba dhahabu, tumefanya tanzanite, tumefanya agriculture, tumefanya clearing and forward, tumefanya, nikutajie? Nakutisha?
Hapana.
Okay, basi tulia tuachie hapo.
Na sasa hivi akiwa Canada
Anasimamia shughuli zetu na tunafanya crypto, tunafanya forex, tunafanya stock. Yeah, na vile vile anafanya shughuli na yuko shule.
na watoto tayari wanasoma pia.
Watoto wanasoma na mmoja ataenda university mwaka huu na ameshafaulu.
Atakuwa kule kule Canada au Canada?
Anasoma university Canada. Ndio.
Moja ya swala ambalo lilikuwepo jana pia kwenye mikutano, watu wakiwa wanaongea pembeni wanajiuliza, Mheshimiwa Lissu alikuja amerudi Ubelgiji. Japo taarifa kwenye chama haijatoka rasmi kama amerudi, lakini watu wanasema amerudi na picha zilionekana akiwa amerudi. Tutegemee Lema kuondoka kurudi Canada?
Labda niseme kitu kimoja. Kesho ninaweza nikaondoka nikaenda Dubai. Itakuwa ni story.
Sio.
Nikienda China kununua mapazia nije nifungue duka la kuuza mapazia itakuwa ni story. Nitasafiri kwa kadri ya ratiba zangu. Nijibu kwa kadri ya ratiba zangu. Nitasafiri kwa kadri ya ratiba zangu. Kama ambavyo nakuja Dar es Salaam Jumamosi, tunatoka Jumatatu. Kwa hiyo nitafanya shughuli zangu za siasa. Kumbuka mke sasa yuko Canada na watoto wako Canada na tuna nyumba hapa, tuna na vitu hapa. Kwa kwanza na stabilize vitu vyangu ambavyo vilikuwa vimeharibika. Lakini vile vile na wao wanakuja siku mbili lini, lakini watakuja hivi karibuni. Pengine ngoja kwanza nipake rangi nyumba na kila kitu kiwe sawa sawa. Nikisha stabilize hivyo vitu na kuna biashara za kuweka mambo yangu sawa, tuli close kila kitu tukakimbia. Lakini nitakuwa nasafiri kwa mujibu wa ratiba yangu.
Ulikuwa umeondoka na ulikuwa una vitu na safari ilikuwa haiko kwenye mpango wako. Nani alikusaidia kwa ajili ya baadhi ya mambo yako kuendelea?
Hilo sitajibu.
Lakini nijiwe wakati na kati nakimbia na ndugu na wadogo zangu walikuwa hapa, kaka zangu, wazazi wangu walikuwa hapa. Kwa mfano baadhi ya vitu vyoko Kilimanjaro vilikuwa na wazazi wangu, labda mashamba Iringa walikuwa wanaangalia wadogo zangu. Hapa mfanyakazi wangu, hata jana alikuwa kwenye mkutano, sikupata muda, nilitaka nimtambulishe, nilimwache nyumbani. Vitu vingine vilifichwa fichwa tu mahali. Baba na labda nakuomba wewe niwekee gari, wewe niwekee gari. Lakini haya mambo yote niliyafanya kwa simu nikiwa Kenya.
Watu wengi wakuangalia wewe ni kijana, na katika ujana wako wanategemea labda kwenye ishu yako labda ya ndoa kunatakiwa kuwa kuna changamoto nyingi, kwa sababu tumeshuhudia watu wengi ndoa zao zinawashinda, watu wanaachana, watu wanavumiliana, lakini tunaona kote umepitia na mpaka sasa uko na mke wako. Nini ni bondi gani mlionayo? Mnaishije?
Nafikiri kuachana mwenyewe ana mpango na ndoa yangu. Yaani sijawahi kuimagine kuachana. Neno kuachana kwenye ndoa yetu halijawahi kuwa sehemu ya mjadala kwenye meza yetu. Na mimi kama kuna zawadi Mungu alinipa kubwa sana sana kabisa, nasema ni kumuoa Neema. Na kama ingekuwa naruhusiwa kuoa kwa mara ya pili, na imani yangu ningemuoa Neema. Sio kwamba ndoa yetu haina changamoto, ila changamoto zinazokuja hazizidi malengo yetu katika ndoa yetu kuhusu familia na ndoto tulizonazo juu ya utumishi katika ulimwengu tunaoishi. Mtu asikudanganye kwamba kuna ndoa perfect. There is no perfect marriage. Ila kuna watu wawili wanaochagua kuishi maisha ya thamani katika ndoa yao. As long as there is no perfect human being, hakuwezi kuwa na perfect marriage. Ila watu wawili wanachagua kwamba hii changamoto ina nguvu ya kufanya sisi tutengane. Hapana. Mimi mke wangu amekuwa supportive wangu maisha yangu yote. She's a soldier. She's a woman of half. Amekuwa akinisaidia sana. Na lakini siri kubwa, we are praying. Tunaomba sana. Tunaomba. Tunakabili changamoto kwa maombi. Tunasoma sana vitabu vya mahusiano na tuna practice. Na tuna practice. Na tumekubaliana kwamba watoto wetu wawe mfano bora katika ulimwengu. Sitaki familia iliyotunza mtoto wao vizuri ipate mwanaume mjinga. Kwa hiyo tunakubaliana, tumekubaliana na hatujawahi kuwa na ajenda yoyote. Kwa hiyo changamoto zote tunazozipitia hazijawahi kuleta majadiliano ya ndoa kuvunjika, ila siku zote zimefanya ndoa hii imekuwa bora zaidi. Kimsingi familia yangu ina ushuhuda kwamba kila changamoto kubwa tuliyopitia ndipo mafanikio yetu yalipoonekana. Kwa kimsingi watu wanazikaribisha changamoto.
Mheshimiwa Lema, umeongelea swala la Mungu. Kuna muda watu wakiandikaga Twitter wanasema Nabii Lema, wanapenda kucompare kile ambacho una tweet kwa sababu wanakuja kurelate nyuma, wanakuta kinatokea, kinafanyika. Uwaga ni nini unawaza, au kuna mtu anakwambia, au ni nini uwaga na kutokea unaandika vitu ambavyo baadaye vinaonekana kutokea?
Hivi imeandikwa kwenye Biblia, na ishara hizi zitaambatana na waaminio. Ukiamini tu unakuwa mtu wa ishara. Mtu asije kudanganya unahitaji sijui kuvaa kasuti, kufanya kutembea kama unakanyaga moto kwa minyausho. No, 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 no. Imani ni imani, tunaamini. Mimi namwamini sana Mungu. Unaweza usione hivyo brother, mimi ni msela wake Mungu kabisa. I say mimi msela wake Mungu kabisa. Mungu ananikubali sana mimi kwa sababu nampenda Mungu. Sio kwamba mimi ni mkamilifu. No, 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 no. Na makando kando. Sio kwamba mimi ni mkamilifu, hapana, mimi sio malaika. Lakini neno la Mungu linasema Mungu hazikiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo hakunaga isho unabii unamwambia baba, huu ubao unaofanya utakuja kulipa wewe, acha. Ni karma. Is a cycle. Bana wewe hicho unachokifanya hichi acha, utakuja kuvuna. Ukivuna ndio mami wanakataa, usiniite nabii. Ubaya unalipwa kama wema unavyolipwa. Ndio maana mimi kitu kimoja ambacho huwa kisha kwanza kiwe salama kwenye moyo wangu, nisiwe na hila na mtu. Ndio maana ukiniuzi tu hapo hapo, sababu nikiwa na hila na mimi nitavuna mavuno ya hila, sababu hila, umeelewa, nitavuna. Kwa hakuna cha unabii hapa. Hakuna watu special kwenye kusema ukifanya ubaya utavuna ama ukitenda wema utavuna. Hakuna. Hakuna. Na ndio maana naambia no, mimi sio nabii. Mimi ni Godbless Lema kabisa, mimi ni Godbless Lema na nampenda Mungu, namheshimu Mungu sana. Sasa nimetania mimi ni msela wake Mungu, sio? Yaani Mungu sababu nampenda na namheshimu Mungu. Lakini mimi sio mkamilifu.
Lakini nitashukuru sana kama siku naweza nikawa mkamilifu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi nakwambia kabisa, katika serikali hii, katika iliyopita, unamwona Sabato ameshikwa, au wengine wote ni potential wafungwa, muda wao utafika. Take my word, kwa mfano nakwambia hivi, kuna siku Gambo atajua hivi vitu ninachokuambia mimi, hata kama sio kwenye utawala wa Samia. Hata nikisema hivyo, ikija kutokea Lema na Bia, ni mambo yako wazi sana. Kwa brother, niishie hapo pengine.
Moja ya sifa yako tuliyokutana nayo hapa Arusha, wanasema hela ya Lema uwili kirahisi kabisa.
Sasa unailaje? Yaani unakujaje kule hela yangu yani? Yaani mimi yani za benki zenyewe hauzili. Kuna ATM pale kachukua kama itatoka. Na niko hivi brother. Iko hivi. Unaona boda boda wale? Hakuna aliyepewa 100. Umeona Costa karibu 50 zilikuwa pale? Hakuna aliyepewa 100. Mnataka kuja kunipokee? Changeni wenyewe. Mikutano yangu ya kampeni hapa nachanga pesa kwenye nani? Kwenye jukwaa. Toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe Lema anakuona. Unatoa hela. Kwa sababu ni kujenga mindset mbaya sana ya kwamba watu wakimwona kiongozi wanatakiwa wapewe hela. Why? Ndio hiyo unaona kama una sketi mbunge anagawa majiko ya gesi. Unagawaje majiko ya gesi? Yaani kwamba una nchi na poverty kiasi cha kwamba mtu hawezi kununua jiko la gesi.
Lakini kwenye issue ya majiko ya gesi ni kwa tathmini inaonekana watu wengi wanakufa kutokana na kutumia kuni, mikaa kwa ajili ya kifua.
Zeni unatengeneza sera ya kunyanyua uchumi wa watu ili kila mtu aweze kuafford. Ukimpa jiko unampa gesi, unampa chakula, then una transform maisha ya watu ili mimi yani una transform maisha yangu ili mimi niweze kuandaa maisha yangu, nipike chakula changu, ninunue gesi yangu. Lakini nani amekuambia hizo research wamefanya kwa nani? Wafanya nani? Yeye alikwambia jana wanakufa kwa moshi wa kuni. Wewe umeshakaa kijijini kwenu? Bibi yako umemkuta bibi yako kwa miaka 80 ama 90? Niambie watu watatu unaojua ambao uliambiwa hao wamekufa na nani? Na moto. Boda boda na kuni ipi inaua? Kimsingi ni kwamba gesi itapunguza ukataji miti. Na naunga mkono mimi movement yote ya watu kupikia gesi. Naunga mkono, lakini sio kazi ya kiongozi kuanza kusambaza na kutoa majiko. Yaani ukiona umefika mahali unaashumu mtu hawezi kununua jiko la 30,000, dola 13 ya Kimarekani, mtu hawezi kununua jiko mpaka ukamgawie, na ukimgawia unataka waandishi wa habari na waje wakupiga picha, Millard Ayo waje wakupiga picha. Anagawa akiwa anagawa majiko, ushamba. Jiko. Brother, tunawaza vitu vidogo sana. Wanatakiwa na launch issues. Yaani mbunge ni empowerment. Labda umeleta kampuni, umefanya nini, umefanya nini. Those kind of things. Mimi hao ni mashahidi watu walio kwa Arusha. Sijawahi kuzinduaga mradi mimi hapa. Kwa miaka 10 nimekuwa mbunge. Eti nenda napigia picha kwenye karavati. Nimeshika kiuno. Mheshimiwa mbunge wa Arusha mjini Bwana Godbless Lema akizindua daraja, mimi nikazindua daraja la milioni 5, 10, 20, 30, 50. Diwani anafanya nini kule? I mean, ni small thinking. Uliza waandishi wa habari wa kwenu hapa. Sijawahi kuzinduaga mradi mimi hapa Arusha. Ila nilienda kwenye hospitali niliyojenga kwa sababu ilikuwa ni personal initiative ya mama na mtoto. Na nimeenda siku ya uzinduzi, sijawahi kurudi tena. Sijawahi kurudi tena. Nimesomesha mtoto zaidi ya 1000 hapa. Umeshasikia shobo hilo mimi? Nilifanya kama sadaka. 1000 nimesomesha sekondari. Hao nakumbuka hao. Na RDF. Zanzibar nilikuwa nakula mahali hotelini. Naambiwa mheshimiwa bili imeshalipiwa. Akaja msichana mmoja amenyoka mrembo kabisa. Mheshimiwa, ulinisaidia mimi kusoma form 1 mpaka form 4 na RDF. Sijawahi kufikiria. Kwa hiyo level yako ya fikra itafanya vitu fulani. Uliza watu wa Arusha, mimi wasidili na hivyo vitu vidogo vidogo. Ni vitu vinazalilisha utu wa binadamu. Yaani hivi kweli eti mimi nakaa hapo, mheshimiwa akigawa madaftari na penseli kwa wazazi wao wenye hali ngumu, tumemmoja akasema, na ndugu zangu, nianze miausho kama hiyo. Sio Lema bro, sio Lema, sio Lema Mangi.
Kuna watu ambao labda wako kwenye serikali sasa na washai kufuata wakiwa wanaomba ushauri kwako.
Na marafiki wengi sana. Kimsingi ni kwamba sina rafiki CCM na ni sina adui CCM.
Vijana wengi walioko mfano mawaziri sasa hivi, kumbuka ni age mate. Tumekuwa nao kwenye siasa wenyewe wakiwa hivi CCM, tukiwa wadogo wadogo kwenye opposition huku, wakina Hussein, wakina Doto, wakina nani wote hao. Kwa kimsingi mfano bunge karibu wote mimi nawafahamu. Umeelewa? Kwa sababu wote wamekuwa kwenye siasa muda mrefu. Na tunaongea, na mimi natoa sana maoni yangu. Mimi nashauri, nikiona hata jambo jema naweza napeleka, na shauri, na shauri, na shauri, na shauri, na shauri. Hii unaona tunapiga kelele ni ndogo sana. Ndani huku tunafanya vitu vikubwa zaidi vya kushauri. Na tunashauri kwa wema kabisa. Tunafanya hizo kazi. Na sisemi wananiomba ushauri, ila mimi napeleka ushauri. Na kuna baadhi ya vitu nimeona vikifanyiwa kazi. Najua hiki ni cha kwangu, lakini siwezi kutoka nje nikasema hilo ni la kwangu mimi. Sio mtu anayetafuta credibility na jambo kama hili.
Maisha yako yamebadilika kiasi gani? Kukimbia nchi kwenda Canada na sasa umerejea. Maisha yako yamebadilika.
Nimekuwa Canada kwa miaka 2 na miezi 5. Nafikiri tutakapoongea Dar es Salaam nitakwambia vitu vingi. Lakini imenibadilisha sana. Nimeiga vile vitu vizuri ambazo ni culture za maana.